Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema sisi waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa ni kupongeza na kushukuru wewe kwa umahiri wako, uhodari wako, uzoefu wako. Kwa kweli unaliongoza bunge vizuri. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze waheshimiwa wabunge na tujipongeze waheshimiwa wabunge wote tulivyompata Mheshimiwa Spika huyu. Asanteni, tujipongeze waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze pia Mheshimiwa Naibu Spika kaka yetu Azzan Zungu kwa kazi nzuri anayoifanya kusaidia wewe. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuchangia kwa namna hii toka nizaliwe, naomba nianze mchango wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nikipongeze sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kazi nzuri kinachofanya kutengeneza ilani inayotekelezeka kwa mpango wa bajeti tunaokwenda kupitisha leo. Na kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wa chama chetu ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiongoza vizuri Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee nimpongeze kaka yetu Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anavyomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu. Na nimpongeze Comrade Daniel Chongolo, mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi ambavyo anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nitachangia kwa bajeti kuu ya serikali kama ambavyo nimeomba Mheshimiwa Spika, lakini kubwa naomba nianze kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa bajeti kubwa nono ambayo haijawahi kutokea kwa takribani miaka yote toka nchi yetu imeumbwa. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kujadili na kupitisha bajeti hii kubwa ya trilioni 44.14. Ni bajeti kubwa sana inayokwenda kujibu na kutatua kero za Watanzania wanyonge. Hongera sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kutuletea bajeti hiyo kubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge mnakwenda kuvunja rekodi kuwa wabunge wa kwanza kupitisha bajeti kubwa ya namna hii. Hongereni sana kwa kupitisha bajeti hii. Mheshimiwa Spika, nianze na bajeti. Kwa takribani miaka 4 iliyopita, bajeti ambayo tumepitisha katika bunge hili, ukiangalia na ukilinganisha na bajeti ya leo ni kubwa. Hii bajeti inakwenda kupitisha maradufu kuliko za miaka iliyopita. Mwaka 2019-20, Mheshimiwa Spika, tulipitisha katika bunge hili hili takribani trilioni 29.5 na tukapeleka fedha za maendeleo trilioni 9.3. Mwaka uliofuata, mwaka 2020-2021, tukapitisha bajeti katika bunge hili hili trilioni 34.8 na tukapeleka kwenye fedha za maendeleo trilioni 13.3. Mwaka 2021-2022 tukapeleka bajeti trilioni 36.84 na tukapeleka kwenye miradi ya maendeleo trilioni 13.87. Mwaka jana, kwa maana mpango unaomalizika, tulipitisha trilioni kama mnavyofahamu 41.48 na zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo ni trilioni 15.00. Mwaka huu Mheshimiwa Spika, bajeti ikipita ni trilioni kubwa zaidi ya trilioni 2.8 zaidi ya bajeti iliyopita, ambayo ni takriban asilimia 7.0 ya bajeti zilizopita. Mheshimiwa Spika, tujipongeze sana wabunge, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, nizungumze sasa kwenye miradi ya kimkakati. Tumeona kwenye bajeti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kaka yangu Mwigulu Maderu Nchemba, hongera sana kwa kazi kubwa wewe na timu yako Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wa serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mwigulu kwa sababu alivyoisoma bajeti ya juzi imetatua na nakwenda kujibu kero za Watanzania wanyonge. Hongera sana kakaangu Mwigulu, Mungu akutangulie, tuna matumaini makubwa bajeti ikitekelezeka, kama yake utafanya kazi ya kukumbukwa kwa dunia nzima. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, nianze sasa kwa miradi michache ya kipaumbele. Tumeona mradi wa SGR tumeanza kutekeleza takriban miaka 4 iliyopita, lakini kasi tunaokwenda nayo Mheshimiwa Spika, hatuna budi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ametoa fedha kudhihirisha kwamba utekelezaji wa mradi huo utakamilika kama ulivyotarajiwa. Na tunaona miradi mikubwa kama ambavyo ameweka dhamira yake wazi kwamba kazi inaendelea. Tunamhakikishia sisi waheshimiwa wabunge, na mimi nasema kwa niaba yangu na wananzengo ambao wanatusikiliza, Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni ya uzalendo sana. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, hii treni ya SGR ya mwendo kasi ikitekelezwa kama ambavyo tumepanga, nimeona kwenye bajeti ilivyosomwa, katika nchi za Afrika Mashariki itakuwa ndio treni ya kwanza kutembea kuliko nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Ni treni ambayo tumeona bajeti yake ni kubwa, lakini utekelezaji wake umekwenda vizuri. Nimesikiliza vizuri sana bajeti ya Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Ujenzi kwamba tumeshakamilisha kipande cha kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na tunakwenda kukamilisha kipindi umbali wa kilomita 422 kutoka Morogoro kwenda Makotopora, na kutoka Makotopora kwenda mpaka Tabora takriban kilomita 371 zinakwenda kutekelezeka na itakamilika si muda mrefu. Lakini kutoka Isaka kwenda Mwanza kilomita 341 inakwenda kukamilika, na kutoka Isaka kwenda Tabora 342 zinakwenda kukamilika. Kutoka Tabora mpaka Kigoma kilomita 506 inakwenda kukamilika. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ninafahamu wenzetu majirani wetu wanajiandaa pia kujenga SGR, lakini nataka niwape taarifa kwamba Rwanda hawajaanza kutumia, Burundi hawajaanza kuitumia, Kenya hawajaanza kuitumia. Sisi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuwa watu wa kwanza kutumia treni ya mwendokasi ya SGR. Ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo haitoshi, na nikapenda niwaambie Watanzania, treni hii nadhani tumeshapata taarifa kwamba inaweza kukimbia umbali wa kilomita 160 kwa saa. Sasa hesabu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambapo ni kilomita 1112 itakwenda masaa mangapi? Kwa hiyo ni masaa machache sana. Kwa hiyo Watanzania tujiandae kuitumia ili iweze kuleta tija kwenye shughuli zetu za uchumi. Lakini nitoe rai tu kwa wasimamizi kwamba isimamie kwa haraka, ikamilike haraka ili Watanzania waanze kuitumia. Mheshimiwa Spika, SGR napenda nizungumze kidogo eneo hili kwa upana kidogo. Itakuwa inatumia umeme. Na ni mara ya kwanza sisi hapa bara la Afrika, ukiondoa Ethiopia ambao walianza kuitumia kwa umbali wa kilomita 752, ukiondoa Ethiopia, Morocco, Afrika Kusini na Nigeria, nchi inayofuata kwa nchi za Afrika ni Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhihirisha kwa nchi za Afrika Mashariki kuwa rais wa kwanza kuanza kulitembeza na kulikimbiza SGR tukiwa sisi wa Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, lakini nizungumze mabehewa yatakayoanza kufanya kazi, kwa nilivyosoma katika taarifa za serikali, kutakuwa na mabehewa takriban 400 ya abiria, lakini mabehewa 59 yataanza kuingia na mabehewa 14 yameshaanza kuingia. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nawe hongera sana kaka Mbarawa kwa kusimamia kwa ubora kabisa kazi hiyo. Lakini hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais ameifanya, na sisi tunaomba watendaji tumuunge mkono kwa kuharakisha utekelezaji huo. Mabehewa haya yatakuwa na uwezo wa kutunza umeme kwa masaa 4 bila kukatika, hata kama umeme utakatika sehemu zingine. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni uweke kwamba yatafanya kazi. Lakini mabehewa ya mizigo yatakuwa takriban 1430. Sasa elewa ni mizigo mingapi ya Watanzania itabebwa katika mabehewa yale kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni kazi nzuri, naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na serikali tukamilishe mradi huu. Na mradi huu ndugu zangu, wa Kenya wanategemea kuanza kuujenga mwakani, na Burundi na Uganda na sehemu nyingine mwaka 2025. Kwa miaka mitatu hii tutakuwa tunaongoza katika ulingo wa dunia hapa Afrika Mashariki, Tanzania tukiongoza kukimbiza na kutembeza ni treni la mwendo kasi. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nimeona fedha zilizotolewa kwenda kukamilisha mradi ule kwa mwaka jana tu takriban bilioni 869 ambazo tuna matarajio kwa muda uliopangwa mradi huu unakwenda kukamilika. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira hiyo ya kutoa fedha, na wewe Mheshimiwa Mwigulu Nchemba usingekuwa unatoa fedha mradi usingefika kiwango hicho. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Nishati kakangu January Makamba kwa kusimamia vizuri, pamoja na timu yake, pamoja na TANESCO wanafanya kazi nzuri. Ni matumaini yetu kwamba mradi ule unakwenda kufufua uchumi kwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na Watanzania mnaonisikiliza, mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni mradi mkubwa sana.
Kama tulivyo kwenye SGR. Kwa nchi za Afrika Mashariki ndio bwawa kubwa peke yake, hakuna bwawa lingine linalozalisha umeme wa namna hii. Na kwa nchi za SADC ni bwawa la tatu kwa ukubwa, likiongozwa na bwawa la Mambila lililoko Nigeria na Kakola Kokula la Angola, na linafuata la Tanzania. Kwa Afrika nzima ni bwawa la nne ukiondoa la Ethiopia ambao Renaissance la megawatt 6450, na duniani kote ni bwawa la 60. Naomba tuelewane. Sasa elewa dunia kuna manchi mangapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Afrika anaongoza kwa kuwa na bwawa kubwa kwa nchi za Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi hiyo. Tunakwenda kufufua uchumi, tunakwenda kumaliza changamoto za kinishati tukikamilisha bwawa hili pamoja na miradi mingine itakapokamilika. Lakini kipekee niwapongeze serikali na Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge. Na ninyi waheshimiwa wabunge mnakwenda kuingia kwenye rekodi. Vitabu vya bunge Hansard zitaandika kwamba mlitekeleza miradi hii mikubwa kwa niaba ya Watanzania. Tujipongeze sana kwa kazi nzuri tunaoifanya. Bwawa la Mwalimu Nyerere likikamilika litatuongezea umeme. Kwa sasa nimeona kwenye taarifa kwamba tuna takriban megawati 1872 kwa uwezo wa juu. Ingawaje mahitaji yetu nilivyoona kwenye taarifa ni megawati 1432.05. Lakini tukikamilisha tutakuwa na takriban megawati 4198 ukijumlisha na miradi mingine. Maana yake nini? Mwaka 2025 na 26, miaka inayokuja michache, mahitaji yetu ya umeme yanaweza kufikia megawati 2070. Kwa sasa mahitaji yetu ni megawati 1432.05. Kwa hiyo tutaweza kujitosheleza kuwa na umeme nchini, lakini na kuwasambazia majirani zetu. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, leo hii Kenya ana jumla megawati 2722. Anahitaji umeme takriban megawati 500. Kwa hiyo tutaweza kumuuzia. Rwanda ana megawati 230. Burundi ana megawati 86. Zambia ana megawati 1472. Sisi tunakwenda kuwa na megawati 4198. Mnasubiri nini kupiga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu? Ni kazi kubwa tumeifanya.
Asante sana.
Lakini ni ninyi waheshimiwa wabunge na serikali na wananzengo wa Tanzania.
Sekunde 30, malizia mheshimiwa. Malizia sentensi yako, sekunde 30.
Mheshimiwa Spika, naomba niongezee dakika mbili. Mradi huu Mheshimiwa Spika unakwenda kujibu kero za Watanzania. Mahali ambako kuna changamoto za umeme, tumeelewa bado kuna vitongoji takriban 36,101. Lakini mradi unakwenda kukamilisha vitongoji vya wabunge takribani vyote. Hata kwako Mheshimiwa Spika pale Ilomba kwenye Tonya na Ituha ambako kuna kero wanapenda kupelekea umeme. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba Watanzania wengi watapata umeme. Hata Geza Ulole kwa mheshimiwa kule Kigamboni watapata umeme. Mpaka kule Itonya na maeneo mengine ambayo nimesema mpaka Katubuka watapata umeme. Kwa hiyo ni matumaini hata kule Chato vijijini kwenye majengo ambayo watapata umeme watapata umeme. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni mkubwa sana, ni mategemeo yetu kwamba unakwenda kujibu kero za Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba niombepo kidogo. Kwa sababu hela hizi ni nyingi zinakwenda kwa wananchi takriban kujibu kero za Watanzania wanyonge, wakulima wanyonge. Ninajua mradi huu utakwenda kwa Watanzania milioni 61. Utakwenda kwa ng'ombe tulizonazo milioni 6.6, kwa mbuzi milioni 21.6, kwa kondoo 62.7, pamoja na nguruwe milioni 3.7 na mifugo mingine. Lakini tutatatua kero za wakulima wetu kwa ajili ya kuwapelekea kilimo cha umwagiliaji. Naomba Mheshimiwa Bashe, umefanya kazi kubwa sana, peleka miradi ya umwagiliaji kule Chato, maeneo ya Makurugusi, Iliamchere, Mganza, Rubambangwe, Nyambogo, Katende, Bongela pamoja na maeneo mengine ambayo hajapata mradi wa umwagiliaji. La mwisho Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbarawa, tumepitisha bajeti kubwa sana. Kuna barabara ya kero kubwa ya muda mrefu kule jimbo langu la Chato, na wanachato wananisikia. Kutoka Nyamirembe Gatini mpaka Katoke yenye umbali wa kilomita 51.0 itakayojengwa kwa kiwango cha lami. Naomba uanze kutekeleza miradi kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 2.3 na tayari imezipokea. Tangaza tenda, peleka maburudoza, wananchi wa Ichwankima wanaopitiwa na barabara hiyo, wananchi wa Busalala, wananchi wa Nyambiti, wananchi wa Karebezo, wananchi wa Kazunguti, wananchi wa Kasenga mpaka Katoke, mradi uweze kukamilika kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa naomba kipekee tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, tumtakie kila laheri sisi pamoja na Watanzania wote kwenda kutekeleza mradi huu muhimu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nakushukuru.